Tukiachana na hayo ni kwamba baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Baringo wamepeleka mswada wa kumtimua waziri wa barabara na uchukuzi kwa madai ya kuwa na ndevu na kutovaa vizuri. Mswada huu wa kumbandua waziri Lekonaya Kibwalel uliwasilishwa na mwakilishi wadi wa Kisanana Jacob Cheboiwo na ukajadiliwa kwa takriban muda wa saa 8. Waliopinga mswada huo wakishangaa kwamba licha ya kaunti ya Baringo kuwa na masuala mengi muhimu kama vile ukosefu wa usalama na njaa, wawakilishi wengine wanaleta miswada ambao wanasema haina maana kabisa kwa umma. Wawakilishi wadi 22 walipinga mswada huo huku 18 wakiunga mkono. Hata hivyo, kuna madai kuwa waziri Lekonaya anawanyima baadhi ya madiwani kandarasi za kujenga barabara.
I cannot stand here as an honorable member who is paid to represent the people of Mogotio and discuss someone's beards. We all have beards. Mr. Speaker, sir, I deliberately did not shave my beards because I also wanted to show that I'm a man and I have beards. My friend here, the little majority, is full of beards.
Baringo people are watching us discussing beards, someone taking alcohol, and I know some of the members in this house, myself included, but not every day. We indulge sometimes. You see a spark in someone's eye, and you don't see a log in yours.